TV kwenye kipindi chako cha uchambuzi wa soka na kabumbu, ikiwa leo ni tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2026, ikiwa leo tutaenda kukujuza mambo mengi kuhusiana na spoti, utaletewa nami Francis Washe na mwenzangu hapa. Hapo jana kwenye ligi ya Uingereza kulikuwa na mechi moja ambayo ilipigwa majira ya saa 11 majira ya Afrika Mashariki na Kati kwa ujumla, ambayo ilikuwa ni kati ya Chelsea ambao walikipiga Nottingham Forest, ambao klabu ya Chelsea ilipokea kibano cha magoli 3-1. Kwako sister.
Je, tunapenda kuuliza swali. Unaona kipindi kigumu ambacho Chelsea wanapitia kwa sasa?
Kwa sasa tukizungumzia hali ya Chelsea kwa sasa imekuwa mbovu, tukizingatia aliweza kufuta kocha yule wao baada ya matokeo bovu ambayo aliweza kuyapata pale Stamford Bridge na akampatia kocha wa kushikilia, lakini hata baada ya kuandika kocha mpya bado tuna matokeo yamekuwa mabaya. Tukiangalia kwa sasa hata kwenye jedwali wako nambari 9 na zimebakia mechi 3 peke yake.
Oh, maybe wako na chance wanaweza shinda.
Hapo kwa chance ni ngumu kwa sasa, kama ikitokea wacheze mashindano ya UEFA Champions League itabidi Aston Villa ashinde UEFA Europa League, tena Aston Villa amalize nafasi ya tano, ndipo Chelsea anaweza kucheza UEFA Champions League.
Oh, jamani. Hapo ni Mungu asaidie.
Tukizungumzia mechi ya jana ya Manchester City ambapo walipata sare ya magoli 3-3 na klabu ya Everton. Je, tunaweza kusema baada ya sare hiyo Man City anaweza kuiba tena kombe ama ndio tuseme ligi imeenda kwa Arsenal?
Anaweza kabisa kwa sababu bado Man City iko na games nne hawajacheza, so kuna opportunity yenye kuna kitu wanaweza fanya ikabeba ligi. Arsenal hakuna venye inaweza kushinda.
Uko sawa dadangu, lakini tukiangalia michezo ambayo imebakia ya Arsenal, amebakia na West Ham, Burnley na Crystal Palace. Alafu tukiangalia mchezo ya Manchester City atakipiga na Brentford siku ya Ijumaa, kisha atakipiga na Bournemouth, akuna Aston Villa, kisha atamalizana na Crystal Palace. Tukiangalia michezo tu ya Arsenal ni kwamba Burnley tayari ashashushwa daraja, alafu tukiangalia West Ham pia anapigania kutoshushwa daraja. Sasa ni michezo ambayo kwa Arsenal inakaa ni rahisi ukizingatiwa na hii ya Manchester City. Kumbuka kuna Bournemouth hapa juzi alimpiga Crystal Palace magoli 3-0. Kwa sasa anashikilia nafasi ya sita. So kiupande wangu mimi nasema hii ligi ni kama tu ishaenda. Sasa ukiangalia hata Guardiola jana, baada ya mchezo wa jana alinukuliwa akisema kwamba ligi kwa sasa ni kama iko mikononi mwao. Haya ndio yalikuwa maneno ya Pep Guardiola ambapo alisema ubingwa hauko mikononi mwao. Guardiola alikiri kuwa sare hiyo imefanya mbio za ubingwa wa Premier League kutoka mikononi mwa Manchester City, na bali sasa kushinda ligi itategemea michezo ya Arsenal kama itaenda vipi.
Tunajua watafunga. Hmm. Tokeo.
Ikiwa leo pia kutapiga mechi moja ya UEFA Champions League ikiwa ni semi final ya pili itakayokutanisha Arsenal ambao watakuwa wenyeji wa Atletico Madrid ambao ni timu ya Hispania kule. Kumbuka juzi alicheza na Valencia na akapumzisha mastaa wake kibao kama Julian Alvarez, akapumzisha Ademola Lookman, kina Griezmann, Alexander Sorloth. So ukiona mbinu ambayo aliitumia kocha wa Atletico anaitwa Diego Simeone, unaona nje ya kupumzisha mastaa wake kuiwekea Arsenal, unaona inaweza kumsaidia kumpiga Arsenal ama itakuwa ni mbinu hafifu?
Ninaweza kabisa. Arsenal, mimi mwenyewe kama mwana Man City nataka hiyo Arsenal ishinde.
Inawezekana, lakini kwa sasa tukiangalia Arsenal kwa sasa kwenye mitanango ambayo alicheza UEFA Champions League, kumbuka hajaifungwa mechi hata moja huo. Ameshinda mechi zote zile ambazo ameshindwa ni alienda sare na Bayer Leverkusen 1-1 na basi, na hajaipoteza mechi hata moja. Ukiangalia hata defensive yao iko sawa. Sasa naona itakuwa mechi ngumu, lakini naona kama Arsenal atapita aende final hapo.
Hmm. Acha hapo tuombe Mungu inshallah.
Alafu tukisonga mbele, ningependa kukuuliza hizi mechi zenye zimebakia, Bayern kutoka kule Ujerumani, kuna Arsenal akisimamia taifa la Uingereza, kuna Atletico ambaye pia anasimamia taifa la Hispania, na mwisho kuna PSG ya kina Dembele. Je, unaona ni timu gani hasa ambayo inaupigwa upato Wa kuchukua hii kombe la UEFA Champions League msimu wa 2025-2026?
PSG, kwa sababu naamini kuna Dembele mwenye ni mchapakazi sana na watashinda.
Kwa hivyo kivyako unasema PSG hapo na asilimia kubwa ya kuchukua tena ubingwa huu baada ya kuchukua mwaka jana alipomfunga Inter Milan magoli 5-0. Kwa hivyo unaona ako na ile chance ya kuchukua tena.
Kabisa, naona na kuna asilimia kubwa sana watashinda.
Hayo ulikuwa ni uchambuzi wa spoti ambao umeletewa katika TV yako ya Milele TV, ikiwa umeletewa nami Francis Washe, nimekuwa pamoja na mwanadada mwenzangu hapa.
Faith Makaweli.
Tunatumai kuwa umefurahia kipindi chetu cha michezo, ikiwa leo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Kesho tutakutana hapa hapa katika majira kama haya katika uchambuzi zaidi na spoti, tukizungumzia mechi ambayo itakuwa imechezwa leo usiku ambayo itakuwa ni Arsenal ambayo atakipiga na Atletico Madrid, itapigwa kule Emirates majira ya saa 4 usiku. Tukutane kesho katika masaa kama haya.